Kageuke upande huu. Boma ambalo limepoteza washiriki wote, marafiki na wageni wote ambao wamekuja kutusaidia kazi hii katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Langu kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Alinitia nguvu, akanipa uzima. Nami nimeweza kufika mahala hapa ni kwa ajili ya kupeana heshima ya mwisho kwa Mama Miriam Amadiva. Mama Miriam Amadiva, yeye ndiye aliyenikaribisha katika kanisa la Divine. Nilikuwa mshiriki wa Friends Church. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika pilika pilika zao za kuvua, akanipata nikiwa pale Mlolongo Athi River, nikiwa siingii kanisa, naye akanikomboa, akaniambia kanisa ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia katika lile kanisa Jerusalem Assembly ndani ya Non-Copil Region, nilipata yeye akiwa mama kijiji. Alipoacha hiyo kazi, mimi ndiye aliyenikabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Akanilea kabisa katika hiyo kazi, nikapanda cheo baada ya chingine, nikakuja nikawa mama assembly. Mimi ndiye niliyesimama kirasmi kabisa, ndiposa wakafunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Jerusalem Assembly. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nina huzuni ndani ya moyo, maana alikuwa mama mwanzilishi, mama mlezi, mama mwenye mafunzo mema, lakini Mungu ameweza kumchukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Non-Copil tumepoteza, hatuna la kusema, maana natambua ya kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Bwana Yesu asifiwe. Langu tu nitasema mchungaji wetu, pole kwa msiba huu, lakini najua ya kwamba mtetezi wako yu hai, hatimaye atakutetea katika kila jambo. Watoto ambao wananiita mama kwa kila mara, nasema ya kwamba mjitie nguvu, maana mtetezi yuko, mlezi mwema ambaye analea zaidi kuliko mzazi, yu tayari kuwapokea na kuwaweka katika mabawa yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda kwa mambo mengi, wacha niseme Mungu wa amani awabariki. Jinsi mmesikia chief kasisi wetu alikumbana na ajali, hata saa hii bado angali kwa matibabu anaendelea. Kwa hivyo tukiwa hapa tumemwakilisha kama Non-Copil Region, tumesema pole kwa mlango, mbarikiwe na Kristo. Kwa majina muite Mama Region Eunice Vienda Akiza, nikiwa mzaliwa wa pale Chavakali, nimbo mkana mmasero mandade kamwita mwidara ry'itando ye mbugananga Ehero Region. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Kristo.
Madhabahu yetu mazuri, Chief Kasisi, Mama Region, Mama Assembly wenzangu na watumishi wote wa Bwana, na msalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Watakatifu wa Mungu, wanakwaya, watoto wa shule, majirani na wenzetu wa Kristo, na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii kufika mahali hapa kwa ajili ya mama wetu Miriam. Mimi kama mama assembly wa Canaan, mimi ndio tunalinda assembly ya Canaan na mchungaji Reverend David Amadiva mwenye amepata msiba. Mimi nimemjua huyu mama Miriam kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja Nairobi akiwa kwa matibabu. Bwana apewe sifa. Mchungaji wangu alisema, alituambia katika kanisa assembly, Mrs. ni mgonjwa. Bwana apewe sifa. Tulichukua jukumu ya kwenda mpaka hospitali Kitengela. Bwana apewe sifa. Tukapata kweli mama ni mgonjwa, tukaongea naye, akatuambia akipata nafuu ataingia katika assembly. Lakini tulimpenda sana, Mungu akampenda. Bwana Yesu ainuliwe. Vita amepigana, ameumaliza mwendo na imani amelinda. Mungu aweke roho yake mahali pema na mbariki na Bwana. Kwa majina naitwa Chogo Melap, Mama Assembly, Canaan Assembly, nikiwa ndani ya Mukuru Region.
Nashukuru sana.
Niko na Mama Region Mitume awave tu asalamie, tumetoka na yeye pia Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomi. Haleluya. Wanakwaya wote wale ambao wamefiwa na wale ambao wamekuja kuwafunga mkanda, ni wasalimu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomi. Kwa mlango ni pole, ni njia yetu sisi sote, mwivike muli sara. Muleke Nyasaye abalere kila kibala cha kufua. Mugasia Josephine Mitume Region.
Mi sitaenda kwa urefu, nashukuru tu kwa ajili ya watoto wa marehemu Mama Mirrium. Tumekuwa kwa kazi ya michango, tumeshirikiana nao kwa umoja, wamekuwa wanyenyekevu na watiifu, hawajasumbua, wameshirikiana na kanisa, nami nawapea heko. Wacha Mungu wa amani wainue, awafariji zaidi na apanue mipaka zenu mjini pamoja na mashambani. Na hii boma tuiombee sana kwa ajili ya mchungaji wetu, ili Mungu wa amani ampe rehema na maarifa. Mbarikiwe sana.
Asante Chief. Maofisa wote ambapo ni machifu kasisi, Mama Region, Reverend Pastor, Pastors, kwaya, jamii yote kwa ujumla na waombolezaji ambao tumekuja kufunga mtumishi wa Mungu David Amadiba Mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sema haleluya. Mimi sitaenda katika mambo mengi. Namjua Mama Mirrium kutoka mwaka wa 2013. Bwana Yesu asifiwe. Yaani 2013 ndio nilimjua huyu mama akinikaribisha katika region ya Noonkopir. Na kuna mchungaji mmoja ambaye alinikaribisha na yeye ambaye sitamsahau. Ningeomba tu pia aweze kuongea mahali hapa kwa sababu hakuna wakati ambapo ataongea tena na Mama Mirrium ama kumuona tena. Karibu.
Asante. Madhabahu yetu ikiwa ni madirectors, wachungaji ama region wote, mama assembly, sisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu itomi. Ya jamii walioachwa na Mama Mirrium na waombolezaji wengine wote na wanakwaya, hebu punga mkono wako kwa hewa. Bwana asifiwe sana. Mwami Yesu itomi. Mimi niseme hivi, nilipoingia kwa ibada ya Noonkopir niliingia mwaka wa 2007 mwezi wa 9, na nilipata Mama Mirrium na mchungaji Reverend David Amadiba wakiwa katika hiyo ibada, akiwa mzee kigogo ambaye alituelekeza na kutufundisha mambo mengi vile ibada inafaa kuendelea. Bwana asifiwe. Na nilipoingia niliingia kama memba, lakini ibada hiyo iliniangalia vizuri, wakamulika polepole, wakanichakua kuingia kwa ofisi ya region. Nikiwa kwa hiyo ofisi ya region, tukasukuma pamoja na ibada ya region mpaka Reverend Amadiba akafunga ndoa pamoja na Mama Mirrium. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Huyo msichana alikuwa msichana ambaye si mvivu, alikuwa na furaha, alikuwa na bidii, alikuwa na upendo na alikuwa na heshima. Wakawa hivyo wakafunga ndoa yao, nikasimama nao kidete upande wa kiki, upande wa mambo mengine yote, nikiwa kwa ofisi ya region, mpaka walifika mahali huyu mzee wakafanya juu chini, wakanichakua kuniingiza kwa uchungaji. Sema amen. Mnaona hiyo historia? Wakaniweka kwa uchungaji kama acting pastor.
Nikiwa acting pastor, wakasukuma tena nifunge ndoa. Nikafunga ndoa nikiwa acting pastor. Bwana asifiwe. Wakashughulika tena nikapata reverend pastor. So hawa ni watu wazuri. Na nilipofunga ndoa yangu, Mama Mirrium alikataa kwenda kulala mahali wa mama wengine walilala. Alilala kwa nyumba yangu ili anipikie ugali asubuhi. Kuchima kuishi mwa wa bwana harusi ala ajira Mama Mirrium na waluka. Kwa mkono kwako ikula, amen. Kwa hivyo mchungaji, usife moyo. Watoto wako pamoja na wewe, Mungu atakupea nguvu. Usiogope, simama imara kwa jambo lolote, usiogope. Yesu wa amani atasimama na nyinyi. Mubarikiwe wote. Majina naitwa Reverend Alfred Shehemi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi sitaenda katika mambo mengi. Jambo ambalo nitasema tu, Mchungaji Amadiva amefanya kazi kubwa katika ili kanisa letu la African Divine Church. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ametulea sisi mpaka mahali ambapo tumefika. Na nikimwangalia jinsi alivyo, mchungaji, ningependa kukuambia kifo cha Mama Mirrium sio mwisho wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna safari mbele yako. Bado kuna kazi kubwa ambayo unastahili kufanya. Na kazi ambayo umeifanya unastahili kuitwa chief kasisi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale ambao umelea, tunataka kusonga mbele na hatutaki kusonga tukikuacha nyuma. Tunataka tusonge na wewe ukisonga. Hivyo ujipe moyo na ujitie nguvu na usijaribu kurudi nyuma kwa sababu mama ametoweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio unatakiwa uhubiri injili zaidi kuliko vile umekuwa ukihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ambao mama amewacha, mshike huyu mzee mkono. Nyinyi ndio mko karibu na yeye. Nyinyi ndio mmebaki mama yake, nyinyi ndio mmebaki kama jamii ambayo iko karibu na yeye, na nyinyi ndio mnafaa kumjulia hali kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amekaa akistuka, anaona huyo anapiga simu, anaona huyo anapiga simu, akiangalia message inaingia kwa simu yake ambayo ni message ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Oh, sema haleluya. Sisi twaukaza mwendo, sisi twaukaza mwendo, tufike mbinguni, tufike mbinguni, tuishi na Yesu, tufike mbinguni milele na oh, kwenye kugenda kunzira, oh, kwinjira mwikuru, kumenye wa Yesu, kwinjire mwikuru, yabo abarahiza benyine, kumenye wa Yesu, kwinjire mwikuru kasosoka. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Reverend Pastor Alex Amuhanda, nikiwa katika region ya Mukuru, Mwanzo Mpya Assembly. Kule ninakotoka ama kule nilikozaliwa ni Kaimosi Tiriki. Nikiwa kule ninashiriki katika region moja inaitwa Kemeloi Region, na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau kuambia kitu kimoja. Nilitoka Nonkobi kwa uhamisho nikaenda Mukuru kwa Reverend Akisali, tena nikatoka huko kwa uhamisho niko Kisamaji hapo katikati wa Maragoli na Watiriki, nashukia majengo naingia Kisamaji region. Mubarikiwe sana.
Kwa niaba ya Canaan Assembly, sema tu jambo. Assembly ambayo mzee anahubiri ndani.
Asante. Madirectors, Chief Kasisi, Reverend Pastors, ofisi ya Mama Region. Jambo jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wote, wanakwaya na jamii, Bwana Yesu apewe sifa. Omwami Yesu isomewe. Kwanza kwa majina najulikana kama Stanley Odhiambo, nikitoka kule Migori, Migori County. Jambo la kwanza, Mimi kama katibu mkuu wa Mukuru Region, tena kama Shamas, mahali ambapo Reverend Amadiba anashirikisha ibada. Kwanza kabisa naweza sema jambo moja kuhusu Reverend, kuhusu Mama Mirrium. Mama Mirrium aliletwa Nairobi akiwa mdhaifu, lakini sisi kama Canaan Assembly ambayo iko ndani ya Mukuru tulifanya juu chini ili tuingize jina katika assembly yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ameugua kwa muda isiyokuwa mrefu sana. Tumekuwa tukimpelekea maombi kila kukuchako, na vile Mungu alipanga sisi hatungeweza kupinga, licha ya kwamba sisi kama kanisa tuweke jamii kwa maombi. Naona Reverend ako na jamii, ako na watoto na wengi bado ni wachanga, tuwaweke kwa maombi. Kuna Reverend alisema kwamba safari haijaisha, bado kuna kazi, na usikufe roho juu Mrs. ameenda. Pia sisi tunafuata tu hiyo njia. Mara mingi watu hudhoofika ikiwa mwachwa na mpenzi, lakini sio mwisho wa maisha. Lengo kuu ama jambo kuu ni kwamba tuweke maombi katika Ukristo ambao tuko nao. Sina mengi, wacha nishukuru wanamkuru wote kwa kazi ile yote mmefanya kwa ajili ya Mama Mirrium pamoja na ibada yetu ya Noonkopir na ibada ya mitume. Mungu wa amani awabariki. Na hii ibada ambayo ya nyumbani ya Ndula pia Mungu awabariki kwa makaribisho ambayo mmekaribisha hapa nyumbani. So mbaki na amani. Ni ndano, mbarikiwe sana.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu izomenye. Inaitwa Ndalo. Sio Ndula. Mimi nasema kwa jamii, marafiki wote waliofiwa, poleni. Mungu amani awe mfariji mwema. Sema amen. Kwa sababu sisi ni wanadamu. Tukisema nataka tufariji zaidi hatutaweza, bali tunaachia nani? Mungu. Sema amen. Awe mfariji mwema. Nilipotoka Nairobi nilikuja na kikosi cha watu 95, 95 members ambao waliotoka wapi? Nairobi. Sema amen. Na kikosi hiki wakasema ya kwamba lazima wafike mahali hapa kwa ajili ya kufariji mama. Sema amen. Na kila kikosi bado kuna mmojawapo ya basi ambayo iliyotuleta, zilikuwa mbili, mojawapo ya basi ambayo anasema ya kwamba anataka awasalimie, na wakati anapowasalimia nitawatambulisha niko na mke wangu. Hainze nimshereshika ndio nitawatambulisha niko na mke wangu, atakuja awave, na wakati anapo wave nahitaji wale watu 95 wafike wapi? Alafu waweke wa pay the last respect, tumalize kazi kabisa. Shika ndio ungekuwa ushafika mama, ungekuwa ushafika.
Kanisa takatifu, waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimetoka katika shirika la Kupa Kenya na sikutembea peke yangu, tulitumwa watu watatu. Tuko na driver, tuko na agent mwenzangu, na ningesi kama driver uko karibu akuje akapunge mkono. Na kabla niongee, ningependa kijana mdogo awasalimie.
Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Daniel Ochieng. Mimi ni wa Kupa na Kana Nairobi, lakini nimezaliwa Kisumu. Kwa mengi atawaambia kuhusu Kupa.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kama ungali na uhai, naomba unipunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunampenda Yesu. Tunasema pole sana kwa jamii. Hii njia ni yetu sisi zote, lakini mmoja wetu ndiye amepumzishwa. Hatujui ni nani kesho ataenda, Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Vile amechukua dada Miriam, tuseme tu asante kwa pamoja. Amen. Kupa Kenya ni Kenyan People Urban Association. Well send off. Ukipoteza mtu wako tunaomboleza pamoja, tunasema tunakujali. Ukitaka kujiunga na Kupa ni kazi rahisi sana. Registration fee ni shilingi 200 tu, na nitapeana example kwangu. Nikiwa peke yangu nitalipa shilingi 200 kama registration fee, na kila mwezi nitalipa shilingi 100. Nikiwa na mzee registration bado ni 200, malipo ya kila mwezi ni shilingi 150. Mimi na mzee na watoto wangu watano wenye wako chini ya miaka 18, registration fee ni shilingi 200, malipo ya kila mwezi ni shilingi 200. Umekubaliwa kuweka mama mzazi kwa Kupa, baba mzazi, mama mkwe na baba mkwe. Ili tu ukiweka hao wazazi wote wanne hautalipa shilingi 200. Hapo utalipa kulingana na umri ya wazazi. Kuna mmoja wetu alilelewa na sangazi, amelelewa na mjomba, amelelewa na shosho. Wote tunakujali katika Kupa. Lakini chenye utafanya ukitaka kuweka huyo mmoja katika cover ya Kupa, wewe mwenyewe utarejista na shilingi 200 na huyo sangazi umrejistie na 200, alafu utakuwa ukimlipia shilingi 100 kama hajafikisha umri wa miaka 70. Nikisema chini ya miaka 70 sijasema wenye wako na 71 years hatuwataki, no. Kupa tunakaribisha mpaka mtu mwenye ako na mwaka 100. Kwa hivyo kuna viwango za malipo. What we offer in Kupa, mzee ameushuhudia, watoto wameshuhudia, kanisa wamejua wengine. Tukipoteza mtu wetu tunanunua coffin, tunanunua nguo, tunalipa mortuary bill siku 14, tunapeana transport ya kubeba mwili. Kama vile dada alikufa akiwa Nairobi, tulikuja na bus, tumeleta wageni kanisa na jamii katika hii ibada na tutawarudisha Nairobi. But mtu akikufia nyumbani tunamchukua na hash. Tukitoa kwa morgue tukileta nyumbani. Tukifika kwa boma mali kuna msiba, hatuwekangi coffin yetu juu ya meza. Tuko na trolley, tunawekelea coffin. Gazebo tent mnaona imeandikwa Kupa Kenya. Tuko na lowering gear machine, mtaiona tukiteremsha mwili, hatuitishi kamba. Najua kuna swali, kila mtu ako na alama la dukuduku. Nitawachia namba yangu muniulize swali, halafu nitawafanyia registration. Kando na kufanyia marehemu chenye tumefanya, Kupa kuna pesa, na hii pesa unalipa kidogo na sisi tunapea kubwa. Nikiongelelea pesa, moja ama wawili watasema mzee Kupa ilimpea pesa, hakujisajili na pesa. Tafadhali akiitisha harambee ya karo, be kind, mumsaidie. Ama mzee tulikupea pesa, tuko pesa, tuko na 50K, 75K, 100K, 150 na 250K. Ukitaka 50,000 hapo tunachukua wazazi wenye wako na umri wa 74 kurudi chini. Ukiwa na mzazi ako na 75 hautamlipia hiyo pesa, tunaita food basket ama cash benefit. Hiyo pesa unapewa kabla ya mazishi, ulishe wageni. Ukitaka 50K utalipa 664 mara moja kwa mwaka, lakini ukiwa na wazazi, kila mzazi utamlipia 612 per year. Ukiwa na mzazi mmoja utalipa 612 times 1. Ukiwa na wazazi watatu ni 612 times 3. 100,000 utalipa 1320, mzazi umlipie 1224. Ukitaka 250 utalipa 3288, wazazi utawalipia 3060 per year. Sitawachosha, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ningependa tu mtoe password, niwape namba yangu, muniajiri kazi, na tuko wawili na tuna target tunapewa kutoka kwa ofisi tukikuja kwa mazishi. Sasa nawasihi sana kwa unyenyekevu,
Mtuajiri kazi. Registration ni 200 tu, malipo ya kila mwezi utaanza kulipa the following month. Mutoe 07 tafadhali, niwape password. Tafadhali. Haya, namba yangu ya simu ni 0729 0729 746 302. 0729 746 302. Kwa mama yetu Miriam, let her soul rest in peace. Mimi kwa majina wananiita Regina Akoth Musundi, mzaliwa wa Kisumu, na nikashika shamba kwa watu wa Mirembe. Mwami itomnywe, mwami itomnywe, mukatiswe bosi.
Watu wachukue bima, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia, si watu wa Nairobi peke yake, hata huku mnaweza chukua nini? Bima. Shika ndio no. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwakaribishie ama niwaonyeshe mke wangu ambaye nimefunga naye ndoa awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mrs. Mali muko wetu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor anaweza sema pole, watoto poleni sana. Kwa majina naitwa Zipora Andeni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba team wote waliokuja 95 people plus wale wa hapa. Shika ndio no. Yes. Si hata nyinyi tumekuja na nyinyi. Eh? Ama muko kwa orodha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu izomenywe. Bitaba kushiriza ushie mulla mulla sio. Eh? Na simusimame. Bwana Yesu asifiwe. Wapi chairman? Wapi chairman? Yesu yizomenywe. Nataka tumalize kazi yetu na masaa ni mazuri. Asante sana MC, umetujali, umeonyesha kwamba tunafaa kusafiri. Thank you so much, na Mungu wa amani apate kubariki na jamii mkaweze kufarijika, Mungu akaweze kuwatia nguvu zaidi na akaweze kuwatawala na kuwatangulia.
Chukua nafasi yako vizuri. Tunaenda kupeana heshima yetu ya mwisho kwa ibada kutoka Nairobi. Kwa utaratibu wetu
Zinjira bwana. Simama bwana.
Haya, iko tu sawa bado.
Sawa sawa, enda huko.
masaa ya kuonyesha heshima yetu ya mwisho.
Ndakutafuta. Sawa.
Subira, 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 subira.